Mimi uhusiano wangu na mzee Mkapa ni wa siku nyingi sana. Nimemfahamu kutoka mwaka 1949 alipokuja Ndanda kuingia darasa la tano, na mimi naingia darasa la tano pale. Kwa hiyo tumesoma pale Ndanda, yeye akatoka muda mfupi kwenda Kigonsera.
Naomba mtu yoyote ambaye
Baadaye akarudi Ndanda, tukafanya mtihani wa darasa la 10 mwaka 1954.
aje jukwaa kuu kwa MC aweze kupatiwa funguo zake.
Tukatoka Ndanda tukaenda Pugu ambako tukaa miaka miwili, tukafaulu mtihani wa Cambridge, tukaenda Makerere. Tumekaa wote kwa miaka 5, yeye akachukua BA in English, mimi nikachukua BSc in Botany. Tukaanza kazi mwaka 62, yeye akiwa DO, posting ya kwanza alikuwa Dodoma, na mimi nilikuwa afisa kilimo, na mimi nikapelekwa Dodoma huko huko. Kwa hiyo uhusiano wetu ukazidi kukua kwa hivyo, na kutoka hapo mpaka mauti umemkuta, tumekuwa karibu sana.
Kwa kufanya kazi na mzee Mkapa unakumbuka nini kikubwa kutoka kwake?
Nachokumbuka Mkapa alikuwa kijana mmoja makini sana kutoka shule. Yeye mwenzetu alikuwa anapatia sana hesabu kwa kuwa alikuwa makini. Sisi tunataka shortcuts, hesabu zitupa shida kidogo. Alikuwa mtu makini sana, na pia ujuzi wake wa lugha ya Kiingereza ulimsaidia sana. Yeah.
Unahisi ni namna gani sahihi ya kumwenzi mzee Mkapa kwa sisi ambao tumebaki?
Mimi nadhani hasa kwa vijana, mmoja aliweza kuambia ni kwamba mwache tamaa. Mkapa alianza wanavyosema Swahili, hata mbuyu ulianza kama mchicha. Sasa nyewe jamaa mnataka ukipata kazi leo, siku ya pili tukaona na noa, mambo hayo yatawezekana wapi? Anzeni kazi taratibu, jifunzeni kazi, fanyeni kazi kwa bidii ili muendelee taratibu. Subira ni mwendo.